Ndugu zanguni, hapa huyu kijana ni mmojawapo wa driver yangu, anaitwa Bernard Wagatama. Kura yake amechukulia kule kwetu nyumbani kule Mbeere North. Saa hizi hii kura yake ameangalia, anaambiwa yeye ako New Site Mbeere South. Ni kumaanisha kwamba hatapiga kura akienda kupiga kura. Ndio nasema hii yote ni njama ya Kasongo, na ndio lazima tuondoe hii mkora. Hii mkora lazima tuondoe, tung'atue, tupeleke kule nyumbani Sugoi. When we came to see you and you agreed to remove Marjan, you left his assistant who is the acting CEO Sunkuli. Hii ukora yote inafanyika, imetolewa pale bungeni, watu wanachukulia kura Nairobi, wakienda kuangalia wanakuta kura zao ziko Mandera, Garissa ama West Pokot. Hiyo ni njia moja ya kuhakikisha siku ya kupiga kura hawataweza kupiga kura, kwa sababu mtu ataenda pale alienda akajiandikisha, aende aambiwe pole, kura yako ni ya West Pokot, Kacheliba. Sasa Kacheliba ni mpakani ya Kenya na Uganda, sio mtu hiyo kura ataenda nyumbani, utakuwa umempigia Kalonzo. Hiyo ni ndio tunasema IEBC, you must call for a round table multi-stakeholder workshop. Tuje tujadiliane, tuone hii ukora, kwa sababu macommissioners inaonekana ni wapya, lakini wanakuwa manipulated na secretariat ambayo inaongozwa na huyu kijana amewekwa pale anaitwa Sunkuli. Hii ukora yote iwezekani kuwa ni commissioners, it is the secretariat who are doing it, wakitumia hii inaitwa mobile registration kits. Na nataka kuuliza Gen Z, hata wale mnapelekewa hizi registration katika vyuo vikuu, ukijiandikisha, ukimaliza siku moja siku mbili, hebu angalia uone kama kura yako iko pahali imekuwa registered pahali wewe ulitaja.